E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Watanzania, tuko hapa na Wabongo wameweza bwana hapa kuchukua video, wameweza kuchukua video ambazo Hamisa Mobetto bwana akaweza kuposti kwenye Snapchat yake ambapo zilikuwa zinamuonesha tayari kashafika huko Marekani, ambako amekwenda kwa ajili ya tamasha la Diamond African Youth Festival Award ambako Hamisa bwana hapa alikuwa ndo amefika na wamechukua hizo video na kuja na kusema kumekucha, hii safari ya Marekani kama sio kwa Rick Ross sijui mtaniambia. Wambea hata hawajui nini kakifata Hamisa Mobetto. Wanabuni tu kwamba kama sio kwa Rick Ross sijui mtaniambia. Pia akaja akasema kwamba yeyote freshi kikubwa Hamisa wetu awe na amani, halafu alipo tupo. Kwamba bwana hata kama akienda kwa Rick Ross, kwamba bwana baada ya ile kazi ambayo imempeleka akaamua kwenda kwa Rick Ross. Huyu hapa anasema hakuna shida. Cha msingi ni kwamba Hamisa wetu popote alipo akiwa na amani basi na sisi tupo. Huyu akaja akasema kabisa wenye wivu wajinyonge wanye. Huyu akaja akasema sana tu. Huyu akaja akasema kwamba anawakilisha taifa cha wote popote kambi. Huyu akaja akasema jamvi la wageni, kwa sababu kwamba ukiona kila mtu anachofanya mtoto wa mwenzio ni umalaya, basi wewe ndio mchawi wa maisha ya watoto wa watu. Huyu akaja akasema pia kwamba jaribu na wewe na kwamba jaribu na wewe na kalio lako hilo kama mkungu wa ndizi za Bukoba. So huyu hapa anamwambia kwamba jaribu na yeye na kalio lake hilo kama mkungu wa ndizi za Bukoba. Haya bwana, huyu akaja akasema pia kwamba cha kutongoza wanaume naona akiwa kwenye harakati zake. Huyu akaja akasema katamani mpambe akakata kwamba akatamani mpambe akakata pugi ni wa kutongoza wanaume, anaenda kulilia kwa Mange Kimambi tena. Huyu akaja akasema kwamba na mambo yote hadharani kwa ushahidi kabisa. Huyu akaja akasema kwamba linakataliwa. Huyu akaja akasema limekubaliwa ndugu. Hapa sijui hao by the way wanaelewana, lakini walichokiandika hapa hata kieleweki. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba huyu mrembo wangu jamani, mtaongea we, yeye kimya tu, ubarozi kwa ubarozi, flight to flight. Unaona bwana kwamba Hamisa Mobetto watu watabonga we, lakini yeye ndo hivyo anazidi kupiga hatua, ubalozi kwa ubalozi, flight to flight. Huyu akaja akasema kwamba huyu mwanamke bwana anahitaji kuzipa miguu yake, kuipa miguu yake muda wa kupumzika. Anasema kwamba jamani, from this one to this one, no, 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 no sister, give your legs time. So huyu hapa anasema kwamba jamani, huyu binti anahitaji kuzipa miguu yake muda wa kupumzika ziweze kupona maumivu, kwa sababu ni anahangaika kweli kweli. Yakaja akasema jealous will kill you one day, wivu utakuua wewe siku moja. Huyu akaja akasema kama rais dada, na wewe nenda kadange. Huyu akaja akasema kwamba mnamkwamisha mtoto wa watu jamani, acheni umbea. Huyu akaja akasema anaenda kazini. Huyu akaja akasema have you ever been to USA? Huyu akaja akasema pia kwamba du, watu jamani, eti Rick Ross, ui mbavu zangu. Yakaja akasema kabisa. Yakaja akasema dada anawaburuza wanawake wote wasokuwa na nyota, flight to flight. Dada Mirenji Hamisa Mobetto, tunakutakia tunataka ukaoshwe na kwamba tunataka ukaoshwe na milk shake this around. Anasema si maziwa tena. Hamisa Mobetto ni mmoja tu mjini, wengine wote ni cha kubumba. Huyu akaja akasema na wanawivu kishenzi, yani akiola maana yake nini? Huyu akaja akasema hawamuwezi, Kodoa macho kodo, lakini hakuna wanachokiambulia. Hamisa Mobetto kwenye 1 na 2. Huyu akaja akasema kwamba hata wewe Kenya tu kwamba wewe hata Kenya tu huijui. Anasema kwamba wacha kuonea watu wivu. Na huyu akaja akasema pia kwamba acheni chuki jamani, mwacheni afanye anachokitaka, ni wakati wake. Kwa sababu kwamba huyu kaenda kazini, nimeona video ya mahojiano na watu kama wa China. Acha tabia ya kuzua mambo eti ameenda kwa Rick Ross. Huyu akaja akasema kwamba sasa kifungo kwamba sasa kifunguo kakiachaje? Manake wanadai Aziz Ki amemwachaje? Anasema kwamba tuyaachie au tuwaachie wenyewe. Huyu akaja akasema kwamba Hamisa, wewe ni kiboko aisee, unawahangaisha kweli wasokupenda. Huyu akaja akasema kwamba jamani jamani, mmeshaanza kumzulia eti ameenda kudanga. Huyu akaja akasema zamu yenu bwana. Huyu akaja akasema kwa hiyo mtu asiende kujipumzikia, tayari mnasema ameenda kudanga. Kwa sababu kwamba jamani, kwani yeye ni bidhaa? Hebu tumstahi kidogo huyu dada. Anasema kwamba au mama wa watu. Kwa sababu kwamba acheni wivu jamani. Kwa sababu kwamba Aziz Ki yuko wapi? Kwa sababu kwamba akirudi huko eti akirudi huko jicho limeumia vibaya. Huyu akaja akasema pia kwamba wewe mwanamke unayejiona duni, wewe ndio mwenye thamani. Baadhi ya wanawake jikomboeni, wengi mnanyanyaswa kingono sana sababu ya kupata maisha. Wengi mnadharau wanawake wenzenu wanaojituma, wakati wengine mnafanya mambo ya aibu kupata hizo fedha mlizonazo. Wengi mnaonekana warembo nje, lakini kwa ndani kama monchwali. Hakuna atakayetamani kuwaoa. Bora anayejituma, ipo siku Mungu atamuona. Wengine mnajidai mko biza na kazi, mnasafiri kila mahali, kumbe ni maumalaya tu. Kaeni mkijua mwisho wa ukahaba ni majonzi. Mafanikio hayapatikani kwa njia ya ngono. Ngono inaleta watoto na kwamba ngono inaleta watoto na maradhi. Jiangalieni hapo mtaona mna huzuni inayoongezeka day by day. Msitake kupata vitu kirahisi, no pain no gain. Anasema kwamba strictly denounce humiliation, oppression na sexual harassment. Wanawake au mwanamke anayetegemea wanaume, mwili wako jitathmini unachopata, au utakuta mastresi kibao kuliko mafanikio. Mafanikio hayaje kwa njia ngono. Ngono huleta maradhi na majuto. Jiangalieni sana. Mtakuta huzuni ni nyingi kuliko mliotarajia na mastress yanaongezeka bit by bit. Wengi mnaokata viuno ili kuteka wanaume wawalale. Kuna siku mtashindwa kukata hivyo viuno, mtakata roho kutokana na magonjwa ya kukosa na kukosa huduma. Du,